Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa watawa, frateri, waheshimiwa WAWATA, waheshimiwa waamini na taifa lote la Mungu kwa ujumla wake, tumsifu Yesu Kristo. Kwa bahati nzuri nilichotaka kukizungumza Padre amekizungumza chote. Sijajua mtazungumza nini, lakini hicho hicho nitakachokizungumza basi nafikiri kitakuwa sehemu ya maisha yangu na sehemu ya maisha yenu. Awali ya yote, nichukue fursa hii kuwapongeza kama Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kwa kutimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kama jimbo. Hongereni. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kama wanafamilia ya parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro kwa kutimiza miaka 50 kama parokia. Hongereni. Nafurahi kwamba mmepiga makofi kidogo, mngepiga sana ningeshangaa. Swali nataka kuwauliza, miaka 50 ya parokia yenu na maendeleo yenu ya kiroho na kimwili vinafanana? Swali limekuwa gumu. Miaka 50 kama parokia na maendeleo yenu ya kiroho na kiparokia vinaendana? Vinaendana? Mtu mwenye umri wa miaka 50 ni kijana, mzee, ni mtu aina gani? Sio almost mzee, sio? Hatuwezi kumuita kijana, hatuwezi kumuita mtoto. Daktari mmoja aliniambia nilipoenda kumuona, akaniuliza una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka kadhaa. Akaniambia una miaka pengine 10 ya kutafuta hela. Yaani akaniambia ukishafika miaka 50 wewe ule matunda ya miundombinu uliyoiweka, maana yake nguvu zinakuwa zimeanza kufanya nini? Kama mkinipiga mawe sawa, naomba mnipige tu, sitakuwa na namna. Pengine nathubutu kusema miaka 50 kama parokia na maendeleo yenu ya kiparokia haviendani. Mtanipiga mawe? Kwa nini wapake matope katikati? Mimi nilifikiri kama miaka 50 mungesherekea pengine miaka 25 ya kuwa na hosteli au shopping mall ya parokia au nini ya parokia au bazilika au chapo au nini. Lakini basi kizazi hiki mnachonisikiliza leo, Mungu awasaidie muache legacy kwenye parokia yenu. Baada ya kusema hayo, ni wachokoze tu. Swali nataka kuwauliza, mbegu zako unazipanda wapi? Kwenye udongo mzuri, kwenye mwamba, kwenye miba au kwenye njia? Swali hili nalibadilisha kwa mfumo huu. Toka umebatizwa mpaka leo unatoa sadaka ya aina gani kwenye maisha yako? Potelea pote, sadaka ya muda, Sadaka ya kuwa baba, sadaka ya kuwa mama, sadaka ya kuwa kaka, sadaka ya kuwa dada, sadaka ya kuwa mfanyabiashara, sadaka ya kuwa mfanyakazi na mtumishi wa serikali, sadaka ya kuwa mwanasiasa, sadaka ya kuwa mkulima. Tofauti na hizo, unatoa sadaka ya aina gani kanisani? Mimi nitaongea maisha, nitaongea ambacho nimekiona, nitaongea na ninachokiona kwenye maisha. Ni kawaida yangu kuzungumza kile ambacho nimekihisi, nimekiona ama ninakiishi. Nitakuwa vigumu sana kuzungumza kile ambacho pengine sijawahi kukiona na sina udhoefu nacho. Nataka kukuuliza wewe baba au mama au kaka au dada, unatoa sadaka ya aina gani kwenye maisha? Au leo kanisani, au mwaka huu, au mwaka uliopita, au mwaka unaokuja, utatoa sadaka ya aina gani? Mwaka huu mwezi wa 5 nilikutana na Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu Tabora. Katika hali yake ya utumishi wa miaka mingi ndani ya kanisa na mang'amuzi yake ya kibaba, aliniambia kitu pekee kitakachokusaidia kijana wangu wewe kama mlei, na hili waambie walei wenzako, usitoe sadaka kanisani kama unavyomsaidia yatima au mtu uliyemkuta barabarani au mtu yeyote au mchango wote unaotoa kwenye harusi. Mapadre wanajua kwamba sadaka ile tunayoitoa hapa kanisani inaunganika moja kwa moja na kafara takatifu ambayo itatolewa hapa kanisani wakati wa mageuzo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuwa nikijiuliza kwa nini tunakutana na Wakristo wengi ambao wanasali kila siku lakini ni maskini. Wanasali kila siku lakini wanalia shida. Wanasali kila siku lakini wana migogoro kazini. Wanasali kila siku lakini biashara zao haziendi. Wanasali kila siku lakini watoto wao hawaeleweki. Wanasali kila siku lakini bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Wanasali kila siku lakini mwaka hadi mwaka wanapitia magumu ya kila namna. Lakini tunakutana na watu ambao hawajawahi kukanyaga kwenye mlango wa kanisa, wala hawajui mlango wa kanisa unavyofanana. Mambo yao yanaenda. Watoto wao wanasoma kwenye shule nzuri, wanamiliki biashara nzuri, wana familia nzuri na mambo yao yanaenda. Lakini wale ambao wanakubali kuacha shuka, wanakubali kupigwa baridi kuja kanisani na kusali, mambo yao yamegota, yamefika mahala mpaka inafika mahala watu wanajiuliza, huyu anasali kila siku, lakini mbona huyo Yesu anayemtangaza kwamba Yesu anaweza akabariki, anaweza akainua, mbona hajawahi kumuinua kutoka kwenye umaskini huu alionao kila siku? Mimi ni muumini wa kuamini kwamba Kanisa Katoliki tunawahitaji Wakristo ambao wana akili nzuri kichwani, wana Yesu moyoni na wana pesa mfukoni. Mimi ni muumini wa kuamini hivyo. Sasa ni kwa nini? Na ninaamini kabisa kwamba Mungu ana mitihani yake katika maisha ya kutujaribu. Ninaamini hivyo. Lakini naamini kabisa kwamba Mungu hajatuumba tuwe maskini kiasi hicho. Kuna mahali fulani Mtume Paulo anasema yeye alijifanya maskini ili sisi tuwe. Lakini leo tunakutana na watu ambao mambo Hayaendi. Tunahitaji kuwa matajiri ambao hata hili kanisa likihitaji kufanyiwa innovation, tusizungushane hata mwaka au miezi na miezi, liwe ni swala la muda tu kusema yes, tunahitaji kufanya innovation kwa muda mfupi. Na kuombea leo Mungu afungue milango ya baraka iliyofungwa kwenye maisha yako ifunguke. Sasa nilichokuja kugundua ni kitu kimoja kwenye maisha, na hiki ndicho nachotaka kusema kwamba leo tunao Wakristo ambao wana mahusiano mazuri kabisa na Mungu, lakini biashara zao wanazofanya hazina mahusiano mazuri na Mungu. Tunao Wakristo wazuri ambao ni watumishi wazuri wa serikali, lakini vyeo vyao, kazi zao hazina mahusiano ya karibu na Mungu. Tuna Wakristo wazuri ambao wanasali kila siku na wanatoa sadaka, lakini sadaka wao zao wanazotoa hazina mahusiano ya karibu na Mungu. Ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba ili sadaka yako ilete matunda mazuri kwenye maisha yako, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na sadaka yako unayoitoa. Na hiyo sadaka ni lazima iwe na mahusiano mazuri na Mungu. Maana yake ni kwamba unapokuwa dukani, unapochukua pesa pale dukani kuja kutoa sadaka, lile duka litambue kwamba leo kuna kiasi fulani kimetoka humu ndani kwa ajili ya Mungu. Unapopata mshahara na kutoa sadaka, lazima ile kazi yako ijue kwamba kuna kiasi fulani kimetoka kwa ajili ya sadaka ya Mungu. Maana yake ni kwamba ukiwa na mahusiano mazuri na sadaka yako, sadaka hii itatengeneza mkondo mzuri na kile chanzo cha biashara zako ama kazi yako. Kwa bahati mbaya tunajikuta kwamba tunasali, lakini pamoja na kusali kwetu, sadaka tunazotoa hazina mahusiano na Mungu. Kwa hiyo tunajikuta tunakuja kama sisi, lakini mali zetu zenyewe zinabaki pembeni. Hapana, tunahitaji kuja kama tulivyo na vile tulivyo navyo vinapofika mbele za Mungu viwe na mahusiano mazuri na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Yaani lazima utengeneze mahusiano mazuri na sadaka yako unayoitoa mbele za Mungu. Wakati fulani nikaja nikasema, mara ya mwisho niliposali hapa nilifundisha namna ya kutoa sadaka. Nikasema mimi kwenye maisha yangu yote, baada ya miaka kama 7 iliyopita nilijifunza kutoa sadaka, na hiki kimenisaidia sana kwenye maisha yangu. Nikasema mimi kila ninaposali sala zangu za usiku, ninapomaliza kusali ni lazima nitoe sadaka. Kwa mfano leo ni Jumapili, sehemu yoyote nitakapokuwa, nitakaposali sala zangu za usiku, nitakapomaliza kusali lazima nitoe sadaka. Kesho Jumatatu, baada ya majukumu yangu ya siku nzima, ninapoenda kupumzika, ninapoenda kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa siku nzima, ninapomaliza kama familia, kama mtu binafsi, ninatoa sadaka. Jumatano napomaliza majukumu yangu ya siku nzima, ninapoenda kupumzika, ninaposali sala za usiku, napomaliza kusali sala za usiku, ninatoa sadaka. Ijumaa napomaliza majukumu yangu ya kila siku, napoenda kupumzika, napomaliza kusali sala za usiku, ninatoa sadaka. Jumamosi kama ilivyokuwa jana, nilipomaliza majukumu yangu ya usiku ya siku nzima, kabla ya kwenda kupumzika, niliposali nilitoa sadaka. Sasa jana nikakusanya sadaka yangu yote ambayo nimeitoa kwa wiki nzima, hata kama ni 1000, hata kama ni 2000, hata kama ni 5000, naikusanya kwa pamoja, naishikilia kwa mikono yangu yote miwili, namwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunilinda wiki nzima, ninakushukuru kwa afya, lakini hii ndiyo sadaka yangu niliyoipata kwa wiki nzima, na ndiyo sadaka nitakayoitoa kesho kwenye adhimisho la baada ya misa takatifu. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho unifungulie milango ya baraka. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho uwabariki watoto wangu, ubariki kazi yangu, ubariki maisha yangu.
Ubariki familia yangu. Naomba kupitia sadaka hii nitakayotoa kesho kwenye kizazi changu, asitokee mtoto ambaye atakuwa mharibifu, asitokee mtoto ambaye atakuwa jambazi, asitokee mtoto ambaye atakuwa shoga, asitokee mtoto ambaye atakuwa mwizi, asitokee mtoto ambaye atakuwa ni laana, asitokee mtoto ambaye atakuwa ni wajabu ajabu. Kupitia sadaka hii unijalie nife kifo chema kwenye maisha yangu. Ninainuia sadaka yangu, ninaituma sadaka yangu, ninaisemesha sadaka yangu, ninaiambia inapofika mbele ya kiti cha Mungu izungumze ninachokipitia. Kwa bahati mbaya leo tunao wazazi ambao wanakumbuka kuwapeleka watoto wao kwenye shule nzuri, lakini hawakumbuki kuwaombea. Tuna mbana na watoto wazazi ambao wamewafungulia watoto wao biashara nzuri wanazotaka, lakini wamesahau hata kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wao. Wewe unajiuliza kwa nini dunia ya leo unakutana na vijana makundi kwa makundi wanatembea ofisi moja baada ya nyingine wakitafuta ajira. Vijana wengine sio kwamba wamekosa sifa ya kupata ajira, hapana. Wengine toka wamezaliwa hawajawahi kutolewa sadaka mbele za Mungu na kumwambia Mungu, mwanangu huyu atakapozaliwa, mwanangu huyu anapokuwa, dunia imkubali, dunia impokee, dunia imsikilize. Wengine hawana kibali hicho kutoka kwa wazazi wao. Wanatembea ofisi baada ya nyingine, kila ofisi anayoenda anakataliwa, kila ofisi anayoenda hafai, kila ofisi anapofika anaambiwa muda bado, anatangatanga duniani. Wewe kama mzazi unapotoa sadaka yako, nini unachokizungumza juu ya maisha yako yanayokuja, juu ya maisha yako yaliyopita, juu ya maisha ya watoto wako, juu ya maisha ya kazi yako, juu ya maisha ya biashara yako, unazungumza nini? Nataka kuambia, mke wako anaweza kukusaliti, mume wako anaweza kukusaliti, watoto uliozaa wanaweza kukusaliti, kazi yako inaweza kukusaliti, majirani zako wanaweza kukusaliti, rafiki yako anaweza kukusaliti, watoto wako wanaweza kukusaliti, wazazi wako wanaweza kukusaliti, kila mtu anaweza kukusaliti. Lakini sadaka yako kwa Mungu, sadaka yako kwa Mungu haitakusaliti. Tunao watu ambao tuliwasaidia walipokuwa na shida, lakini walipofanikiwa walitusahau. Tuna watu ambao walikuwa hawana bega la kuinamia walipokuwa na huzuni, tukakubali kuwapa bega kuinama, lakini waliponyamaza kulia wakatuzungumza kwamba ni wabaya. Tunao watu ambao walikosa makazi, tukawapa makazi, walipopata makazi wakasahau tulipowatoa. Tuna watu ambao tulikubali kudhalilika kwa ajili yao, lakini waliposafishika baada ya hapo wakatusahau. Lakini Mungu ukiwekeza kwake, kiwe ni kidogo, kiwe ni kikubwa, kiwe kina muda, kiwe milele. Kwa hiyo unapotoa sadaka hapa, ndugu yangu, hakikisha sadaka yako umeinuia, umeiombea, umeituma ikazungumze mema juu ya maisha yako. Nimalize hili kwa kusema juu ya zaka kamili. Kwenye zaka kamili, kwenye hapa zaka kamili, ninaomba nisizungumze sana. Nataka nimesema nazungumza maisha ambayo mimi nimeyaona. Sasa kwenye hapa sitaki kusema Biblia inasema nini. Nawapa mfano ambao nimeuona. Baada ya hapo utajiongeza mwenyewe. Baada ya hapo utajiongeza mwenyewe. Lakini kabla ya kuwapa mfano, lazima niseme kwamba sote tunafahamu maana ya fungu la kumi. Tunafahamu. Kwa hiyo kama tunafahamu, leo nawapa tu mfano Alafu wewe mwenyewe utajiongeza. Inaenda miaka 4 sasa imepita, almost miaka 5. Nilisali parokia moja ya Mwanjelwa, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nilikuwa nafundisha somo la nguvu ya zaka kwenye maisha ya Mkristo. Baada ya kuwa nimefundisha hili somo, nilitoka nje baada ya misa kuisha. Alikuja baba mmoja akachukua mawasiliano yangu. Huyu baba alikuwa hajui kinachotokea kwenye maisha yake, alikuwa hajui na mimi nilikuwa sijui. Tumekuja kujua baadaye. Sasa hiki ndicho kilichokuwa kinatokea, kilichokuwa kimetokea kwenye maisha yake. Huyu baba ana mtoto wa kwanza ambaye ni mtoto wa kike, firstborn wake. Huyu mtoto wa kike baada ya kufika kuwa mkubwa, amesoma, amefika form 4, alipokuwa anasubiri matokeo ya kwenda kidato cha 5, huyu binti aliingia kwenye mahusiano. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na kijana mmoja aliyekuwa kidato cha 5, kwa bahati nzuri huyu binti akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, wote ni wanafunzi, wakasema tunafanyaje haya maisha? Wazazi wakijua hapata karika hapa nyumbani. Wakaamua kwamba watoe ule ujauzito. Hapo sasa natumia neno kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya wakautoa ule ujauzito, lakini wakaendelea kuwa kwenye mahusiano. Matokeo yakaja, akafaulu kwenda form 5. Form 6 bado wako kwenye mahusiano. Amemaliza kidato cha 6 sasa anasubiri kwenda chuo kikuu. Wako kwenye mahusiano. Bahati nzuri akapata ujauzito tena. Wote ni wanafunzi. Wakasema sasa wazazi wakijua itakuwaje? Kwa bahati mbaya sasa wakakubali ama wakakubaliana kuutoa ule ujauzito. Wakaflash. Bado wako kwenye mahusiano. Binti akafaulu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kijana alikuwa amefaulu kwenda chuo kikuu cha IFM. Vyote viko Dar es Salaam. Wanaendelea kwenye mahusiano yao. Ndoto yao pengine waoane baadaye. Na ndivyo ilivyokuwa. Basi akiwa mwaka wa pili, kijana yuko mwaka wa tatu. Kwa bahati nzuri akapata mimba nyingine. Wakasema hatujajipanga bado, tunafanyaje? Kwa bahati mbaya wakaamua kuutoa ule ujauzito, wakaflash tena, wakaendelea kuwa kwenye mahusiano. Kijana Mungu akamsaidia akapata kazi ya Singida. Binti akapata kazi ya Arusha kwenye benki moja, sihitaji jina. Wako bado wanawasiliana, mipango yao waje waoane baadaye. Kwa bahati mbaya, pengine huyu kijana alifikiri vinginevyo, labda alikuwa anatafuta mazingira mazuri ya kumwacha huyu binti, ile ikawa imekuwa vibaya. Huyu kijana akatafuta namna nyingine, akaoa kutoka Mwanza, sehemu moja inaitwa Buhongwa, na akafunga ndoa ya Kikatoliki bila kumwambia huyu binti. Lakini bado wakiwa wanawasiliana. Siku moja huyu binti Akaambiwa na rafiki yake kwamba unajua fulani kaoa, una hizo habari? Yule binti akasema, wewe koma kabisa, usinitabirie mabaya. Yule binti akanyanyua simu akampigia huyu aliyekuwa mpenzi wake, akamuuliza, sasa tumepata kazi, nafikiri tunaweza tukaoana tukatengeneza familia. Kijana akamwambia, yajayo yanafurahisha. Kumbe jamaa alishaoa. Nashindwa kujiuliza kwamba alikuwa anawasilianaje na wakati ana mke ndani. Nikajua kwamba kuna wanaume ambao ikifika saa 3 za usiku anaweka kindege. Au ndo ile inafika saa 3 tu unampigia simu unampanga, leo nimechoka mama, kwa hiyo nawahi kulala. Kwa hiyo unajua simu utakutana naye asubuhi. Nafikiri haya ndio maisha yaliyokuwa anaenda nayo. Bahati mbaya sasa huyu binti toka alipopata zile taarifa za kuambiwa na rafiki yake kwamba fulani kaoa, alikosa amani. Nafikiri akina mama wanajua kwamba anaweza akawa na mtoto wake akipata shida, hata kama yuko Dar es Salaam, mama tumbo linaweza likacheza na yuko Arusha, yaani akakosa amani kabisa. Kuta kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri. Basi yule binti akatoka hapa Arusha, akafunga safari kimya kimya, bila kumwambia yule kaka kwamba nakuja. Alitaka tu aende athibitishe kile alichoambiwa, hakumwambia. Akatoka hapa Arusha akaenda Singida. Amefika Singida, hakuenda moja kwa moja kwa yule kaka, akaenda moja kwa moja kwa bosi wake na yule kaka. Akafika akajitambulisha. Bahati nzuri akakutana na mlokole mmoja, baba mmoja ambaye amenyoka kama rura. Nafikiri pia yule baba angejua kwamba huyu binti amekaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 7, pengine angejua namna ya kumsaidia. Nafikiri alijua amekutana baada ya miezi miwili na nini na nini. Alipojitambulisha akamuuliza, mwisho wa siku yule baba akamwambia, ni kweli fulani ni mfanyakazi wako, ni kweli yuko hapa, lakini ni kweli kwamba fulani kaoa, na nakuomba usimharibie mtoto mwenzako nini ndoa. Heshima iwepo hapo binti. Miaka 7 anacheza na hisia za mtu. Yule binti alipotoka pale, alitoka amechanganyikiwa kabisa. Bora hata kuchanganyikiwa watu tunaweza tukakusaidia au tukafanyaje. Amechanganyikiwa na akawa mtu wa kuokota makopo. Wiki nzima hapatikani kwenye simu. Wiki nzima wazazi wake hawajui alipo. Wiki nzima kazini haonekani. Wiki nzima pale anapoishi haonekani. Kumbe binti wa watu kaisha kuwa chizi. Bahati nzuri kuna baba mmoja ambaye ni family friend, anatoka Dar es Salaam, amepanda basi la Alice. Anafika pale Manyoni. Anapofika Manyoni, anamuona mtu aliyemfananisha na yule binti akiwa kwenye basi. Binti wa watu ana makopo yake tu anazunguka pale stendi, kile kistendi kidogo cha Manyoni pale. Akawapigia wazazi wake simu, akamwambia, mbona nimemwona mtu kama fulani? Wazazi wakafunguka wakasema, ni kweli, tuna wiki hatumpati kwenye simu, tuna wiki kazini haonekani, tuna wiki pale anapoishi haonekani, labda ni yeye, labda ni yeye. Wakafunga safari mpaka Manyoni. Wanapofika Manyoni wakapeleleza, wenyeji wakamwambia, ni kweli kuna mtu aina hiyo huwa anatokea, lakini hii mida yake bado anatokeaga mida fulani hivi, tegeni tu. Wazazi wakatega pale. Kutega ile mida ilipofika, mara pa huyo hapo. Kuchunguza ni yeye, ni mtoto wenu, mtamuua, mtamuua.
Kamfunga, kamweka kwenye gari, wakarudi naye nyumbani. Wakampeleka sober house miezi 6, hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko. Kamtoa, wakampeleka Imani Jirani. Si mnazijua Imani Jirani? Wakampeleka Imani Jirani, baki tu kuwa Imani Jirani. Kule kwenye Imani Jirani mambo yakagoma. Wakampeleka kule wanapokanyaga mafuta kule. Akaenda akakanyaga mafuta. Wapi? Mtoto wenu kamrudisha nyumbani, akatenga chumba, kawa anamfungia humo, anakula humo, anajisaidia humo, anaishi humo. Sasa huyu baba, hawa wazazi ni Wakatoliki. Alafu kikubwa zaidi, huyu baba ametajirika sana. Ni tajiri sana. Maneno ya watu yakaanza. Utajiri alionao huyu baba ni kwa sababu amemtoa binti yake kafara. Wala baba watu hajawahi kufanya hicho kitu, ni struggle zake tu mpaka amefikia hiyo destiny aliyoifikia. Watu wakaanza kuacha kazi kwenye kampuni zake, anasema kama amemtoa mtoto wake kafara, wewe nani usitolewe? Kibaya zaidi ni Mkatoliki. Wanajumuiya wakagoma kwenda pale nyumbani. Anatoa kafara yule. Fanya fanya na Yesu wako, tunaenda kusali baba yetu. Ikafika mahali mpaka mke wake akaanza kuhisi kwamba inawezekana kabisa huu utajiri ni wa nini? Akatengwa na marafiki, akatengwa na watu wa muhimu, akatengwa na jamii. Mtihani. Sasa mimi tulipokutana naye mara ya kwanza, akaniambia swali langu ambalo nilimuuliza la kwanza kabisa nilimuuliza, unatoa zaka kamili? Si mnawajua matajiri eh? Tajiri anataka wakati mwingine hata paroko ndo ambembeleze kutoa zaka. Wewe ubembelezwe tena. Anataka uende kwake kwa utaratibu. Tajiri toa wewe. Jibu aliloniambia, akaniambia ninajisikia huwa natoa zaka pale ninapojisikia. Sitajiri. Ondoa hayo matatizo sasa kwa utajiri wako na pesa zako, tuone kama wewe ni mwamba. Sikumkopesha. Nikamwambia inawezekana kabisa hii ni fimbo ya Mungu kwenye maisha yako. Alikuwa na akasema nini? Akasema ndio. Akasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa sikiliza. Kuanzia leo kwenye maisha yako hakikisha unatoa zaka kila unapopata faida halali. Akapumua. Akasema tunafanyaje? Na wewe unakulipa kiasi gani? Nikamwambia mimi sasa hivi sitaki unilipe mpaka tuone ili goma litakapofika. Nikaanza kliniki ya kwenda kwa yule binti. Mwaka wa kwanza nimeenda chafu, nilienda kama mara 9, kuna mabadiliko. Mwaka wa pili nimeenda, kuna mabadiliko. Mwaka wa tatu naenda, hii safari ya mwisho sasa nikawa nimesema asipopona leo na mimi naingia mitini. Sasa kama kina Mwamposa hao ndio hivyo wameshindwa, mimi nani sasa? Kajiweke kwenye.
Sasa akina mama na akina baba, leo nisikilizeni hapa. Kabla ya kwenda, nikawa nimemtafuta yule kijana waliyekuwa naye kwenye mahusiano, nikampata. Nilipompata nikamuuliza, mlipokuwa kwenye mahusiano ulikuwa unatumia ama unapenda kumuita majina ya aina gani? Akaniambia nilikuwa napenda sana kumuita mke wangu mzuri, mpenzi, baby, hivyo. Kaambia nilikuwa nataka hicho hicho basi. Sasa nisikilizeni. Unaweza ukakuta mme wako ni malaya sana au mke wako ni malaya sana, ameoa na amefunga ndoa. Kinachotokea huwa ni hiki, na ili kosa usirudie kwenye maisha yako. Kwenye mahusiano ya aina yoyote ambayo sio rasmi, ukiingia kwenye hayo mahusiano ambayo sio rasmi, isitokee hata siku moja ukamuita mtu mme wangu au mke wangu. Msifu Yesu Kristo. Leo unaona kuna mwanaume mmoja, unaona na mke mmoja, lakini nyuma yake unakuta ana msururu wa wanawake wengi, kwa sababu kila anayekutana naye anamuita mke. Kwa hiyo hii inakuwa it's like a chain, amempa access. Unakutana na binti anasema siolewi, amekutana na wanaume zaidi ya 10, wote akawa anawaita mume wangu, mume wangu. Walipoachana hakukumbuka kusema kwamba anye sio waume zangu, akamove on na maisha. Watu tukikutazama hivi tunakuona, wewe mbona kama mke wa mtu wewe. Aliponisaidia hilo nikajua pa kuanzia. Nilipoenda mara ya mwisho sasa kwa ajili ya counseling, nikamchukua yule binti. Nilifika, ilikuwa siku ya Alhamisi nakumbuka. Nikamkuta na mama yake mzazi na mdogo wake na mtoto wa shangazi yake. Nikamwambia mama, naomba muogeshe huyu binti. Mama akakataa. Nikamwambia mama, kama huwezi kumuogesha, mimi nitamuogesha. Mama akaona aibu akamuogesha yule binti. Tukaenda, kuna sehemu moja ni bichi pale Dar es Salaam, Kawe, kwa chini yake hivi kuna bichi. Akamwogesha vizuri yule binti, tukamfunga, tukamweka kwenye gari, tukaenda. Mimi huku nilishasali novena zangu za kutosha na nini na nini na nini. Kumbe hii scenario ilikuwa ni fundisho la Mungu. Tumefika pale, tukamshusha yule binti kwenye gari, tukamweka, nikawaomba wazazi wakae pembeni, nikakaa naye. Siku nyingine nitawafundisha, kwa sababu alikuwa na uchungu sana. Kwa ambao wamesoma saikolojia na mwili wa binadamu, hivi vidole kuna namna ukivishika, kama ulikuwa na uchungu sana unakuta unapona taratibu taratibu taratibu. Lakini nilipofika ambacho nilimwambia kwamba wewe sio mke wa Alex. Sio Alex, yani nimetumia tu jina, ina maana huyo Alex kama yupo sio wewe. Nimetumia jina. Nina miaka 35 sasa, naenda 35 sasa. Toka nimezaliwa sijawahi kuona mtu analia masaa 9 mfululizo. Yule binti alilia masaa 9 bila kunyamaza. Baada ya hapo akanyanyuka. Hanifahamu, hata wazazi wake alikuwa ishasahau sura yao na nini. Akanisukuma akarudi kulia kama masaa 2. Baada ya hapo akanyanyuka. Tukamshika mkono, mweka kwenye gari, tukaenda nyumbani. Haongei na mtu. Tumefika nyumbani tunaangalia, je, atarudi mule kwenye kile chumba chake cha mateso au ataenda chumba kingine? Akaingia kwenye chumba kingine ambacho alikuwa amezoea kulala. Akaingia, akabadilisha nguo, akaoga, akalala. Haongei na mtu. Usiku ulipofika akahisi njaa, akaenda akapakua chakula akala. Haongei na mtu. Wiki nzima haongei na mtu. Ukimuita anakuja, lakini haongei. Wiki nzima haongei. Wiki ya pili haongei.
Wiki ya tatu akanipigia simu, oya, mshikaji wako haongei. Nikaenda tena. Tulikuwa nampeleka Mlimani City. Kwanza nimefika namuita haongei. Lakini ukimuita anakuja na kusikiliza. Nimemwambia naomba tutoke. Kwa hiyo akaenda akajiandaa vizuri, akaoga, akaja akasimama mbele yangu. Nijiongeze kwamba ameshamaliza, twende tunapoelekea. Tumeenda Mlimani City, tumekaa, unaagiza nini? Haongei mtu. Tukamletea maji akanywa. Baada ya hapo tunarudi tena nyumbani. Mungu wa ajabu sana. Tunafika getini pale Mlima City, anakutana na classmate wake anaitwa Glory. Akamkumbatia akamwambia, "Oh Glory." Hapo ndo nilisikia sauti yake kwa mara ya kwanza. Sasa kukatisha story, nilichoshangaa sio huyu binti kupona, hicho hakikunishangaza. Na tunavyozungumza yule binti ni mzima kabisa wa afya ya mwili, roho sijui, lakini ni mzima kabisa wa afya ya mwili mpaka leo. Kilichonishangaza ni baba yake mzazi, baba yake, baba yake, baba yake, baba yake. Aliponiletea zawadi alikuja na dayari yake. Aliniambia toka tulipokutana na ukaniambia nitoe zaka kamili, sijawahi kuacha kwenye maisha yangu. Angalia. Na kilichonishangaza huyu baba kila alipokuwa akitoa zaka kamili alikuwa analia machozi anayamwaga pale kwenye dayari yake. Akamwambia, angalia mwanangu William, toka tulipokutana mpaka leo sikuwahi kuacha kutoa zaka. Inawezekana kabisa nilikokuwa ni kwa ajabu mno, nimedhalilika, nimetukanwa, nimeitwa Freemason, nimeitwa mtu wa ajabu, nimeitwa mchawi, nimeitwa mtu wa kafara, lakini leo Mungu ameniokoa kupitia zaka kamili. Yaani nataka nikuulize wewe unayenisikiliza, ni jambo gani ambalo ni gumu sana kwenye maisha yako ambalo umeona haliwezekani kabisa? Ni nini ambacho kimekushinda kwenye maisha yako? Nataka kukwambia kupitia fungu la kumi Mungu ameweka siri ambayo hakuna kiumbe anayeweza kukiona duniani. Si kuna mtu ananielewa? Kupitia zaka kamili Mungu ameweka siri ambayo na nguvu ambayo hakuna mtu yeyote anaweza akaiona duniani. Ninakuomba kama hujawahi kujaribu jambo hili, na pengine umekuwa, pengine ukitoa hautoi kwa imani, pengine umekuwa ukitoa labda unatoa kwa shinikizo. Naomba nikwambie leo, ukiamua kutoa leo, toa kwa imani, na baada ya muda utakuja kumtukuza Mungu, pengine na kuzungumza hapa kanisani kwamba nilikuwa hapa na Mungu leo amenitoa hapa. Inawezekana kuna jambo ambalo hujawahi kumwambia mtu yeyote duniani, yeyote yeyote. Nenda ukamwambie Mungu kila unapotoa zaka, mwambie Mungu, zaka yangu nayoitoa ya mwezi huu, ya wiki hii, ya siku hii, naitoa kwa ajili ya jambo hili. Najua wanaume kwamba tunapitia mambo mengi na wakati mwingine hatuko wazi kuwaambia marafiki ama hata mke. Na nakwambia kamwambie Mungu kupitia jambo lako. Una mikakati kazini, una migogoro, una nini, umeaibika, umefedheheka. Nataka kukwambia kamjaribu Mungu kupitia fungu la kumi leo. Kuna mtu ananielewa? Naomba mnipigie makofi. Naomba kuwauliza, ni wangapi leo wanasema William, leo na kesho na kesho kutwa na miaka yote nitakayobahatika kuishi hapa duniani sitaacha kutoa fungu la kumi? Sioni mikono, labda hujaelewa swali. Ni wangapi wanasema mimi kuanzia leo na siku zote nitakazobahatika kuishi hapa duniani, Mungu anisaidie, nitakuwa leo, sio kesho, leo, kuanzia leo na siku nitakazobahatika kuishi hapa duniani, Mungu anisaidie, nitakuwa mwaminifu wa kumtolea fungu la kumi kihalali. Ni wangapi wananiambia mimi fulani leo? Sioni mikono. Mna uhakika watu wa Mungu? Sijawaambia mshushe. Sioni mikono. Simama unyoshe mikono yako miwili.
Simama tu hapo ulipo. Kama huwezi weka, kama hauna uhakika na nini nini, kaa. Lakini kama unasema ni mimi, basi nyosha mikono yako miwili. Nyosha tu miwili. Nyosha. Nyosha tu miwili. Nyosha tu miwili. Taka tutamke baraka. Kama ulivyonyosha mikono yako juu leo, na maisha yako yawe juu leo hivyo hivyo. Kama ulivyonyosha mikono yako hivi leo, na mipango yako iwe juu hivyo hivyo kuanzia leo na siku zote. Kwenye altare hii takatifu ambayo malaika wanailinda usiku na mchana, wayalinde maisha yako na kazi zako. Biashara zako zilindwe na malaika watakatifu wanaolinda altare hii takatifu. Ulindwe utakapoingia na kizazi chako na maisha yako yote. Uwe baraka na uwe nguvu kwenye maisha yako siku zote. Ubarikiwe utakapoingia na utakapotoka. Kizazi chako kibarikiwe. Milango yako ya uchumi ibarikiwe. Watoto wako wabarikiwe. Kesho yako ibarikiwe. Na maisha yako kwa ujumla wake yabarikiwe.